Ah, hiyo story unanipeaga wewe.
Eh,
Ah, na by the way,
acha. Eh,
kuna kitu nimefikiria.
aha, aha.
Unajua vile unaniona hapa, niko na stress kwa sababu mimi sijalipa nyumba.
Stress za nini sasa?
Hata kwa nyumba leo sijui tutakula nini, na nikiomba unipe hata angalau unipe hata kama ni ya shilingi 2,000, na si unipe, unikopese, nitakulipa mwisho wa mwezi.
Oh, sasa si ungeniambia jana. Jana ndo nilikuwa na pesa, nikalipa nyumba, nikalipa school fees, nikafanya shopping na nikatuma pesa ushago. Ungeniambia mapema, ungeniambia mapema, nipigie simu mapema. Sasa hii sina kitu.
Sasa wewe na wewe Magi, kazi yako ni kuniambia mambo ya jana ya jana. Sasa hii urafiki wetu na wewe ni wa nini kama huwezi nisaidia wakati niko na njaa?
Ungeniambia tu jana. Jana ndo nilikuwa na pesa.
Niaje bro?
Eh, poa.
Eh, niaje?
Eh,
Ah, mrembo mambo.
Poa sana.
Eh, naona unamsumbua ba.
yeah,
Acha unasumbua huyu msichana. Huyu msichana kuna pesa, acha nikwambie kweli. Lakini hawezi kupea. Lakini Wakenya ni nyinyi wagumu. Yaani lazima mtu kuliko mpee pesa, lazima mwambie teheri kuje jana. Hamujui kusema hapana ama no.
unamjua.
Eh, najua nakupeleka hivi na hivi. So mwambie hakuna pesa unampea.
Kwa hivyo unajua na huyo.
Sasa pesa ni yangu.
No, lakini huyu ni mwanaume mzee.
Kwa hivyo wako na pesa,
Akikuja kwako msikize kusema kama wamupei, sema hakuna pesa. Lakini wataheri kuje jana.
Nilikuwa nazo jana, angenipigia jana ningempea.
So jana ilikuwa nini?
Nilikuwa na pesa.
Wakenya hawajui kusema hapana,
ni kudanganya tu.
kudanganya tu, machoro machoro. Sema tu ukweli.
Haya, asante sana bro.
Acha nikuambie,
Sasa vile nitafanya, Mungu atanisaidia, na nimejua kutoka leo wewe ni rafiki wangu, nitajua rafiki iwe urafiki wako nitakuweka wapi.
Eh, ah, ah,
mjua mkuwa ukweli, kwa
Sawa? Eh, nimejua wewe ni
ah, we
ukweli.
rafiki wangu wa wapi.
enda, enda.
Yes. Wacha kumfukuza kwa sababu amekwambia ukweli.
Ana, ah, endeni.
Hata mimi sitaki maneno yako.
Fanyeni kazi, fanyeni kazi, fanyeni kazi.
Ni sawa.
Mjitume.